Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala, katika usiku huu wa Lailatu Sabt, usiku wa Jumamosi, tutaianza risala yetu ambayo inahusiana na masala ya fiqhi kwenye upande wa tahara. Risala hii kwa jina ni Taisiru Ahkami Tahara, kuwepesisha hukmu za tahara. Taisiru Ahkami Tahara, kuwepesisha hukmu za tahara. Tunafahamu kwamba Uislamu una ahkam tofauti katika ibadat na miamalat. Kwa hiyo mtunzi amejaribu kuweka wepesi wa hizo hukmu, lakini katika upande wa tahara pekee. Na mwandishi wa hichi kitabu ni yule yule tuliona risala yake Alwaraqatu As-Salafiyya, Abu Yahya Rashid Muallim Mahmud Ujja Ash-Shafi'i hafidhahu Allahu ta'ala. Kama tulivyotanguliza maelezo kuhusu yeye, ni mmoja katika wanawachuoni na mashaikh wa ahlu sunna wal jamaa as-salafiyun katika miji ya As-Somali. Na huyu shekhi bado yuko hai, na yeye ndo msimamizi mkuu wa markaz iliyopo huko ikiitwa Markaz Abi Huraira. Kitabu hiki kimeelezea masaili ya tahara, lakini pia kina mwendelezo katika masaili ya ibadat. Sisi tumeinyofoa sehemu ya tahara tu, lakini huko mbele kiangalia kitabu chenyewe kinaendelea katika ibadat, na tumeinyofoa sehemu hii kwa kulingana na masiku yetu ya hii daura. Siku zetu ni tatu: usiku huu wa Jumamosi, usiku wa Jumapili na usiku wa kuamkia siku ya Jumatatu. Kiswahili ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kwa tutaisoma risala hii, lakini pia tutajitahidi tuimalize. Hivyo basi mwendo wake kidogo hautakuwa mwepesi sana kwa sababu ya urefu wa hii risala, na tumekusudia kuimaliza tusiilaze. Kwa hiyo tujitahidi kwenye kudhibiti sehemu hujaelewa, hujafahamu makusudio, basi utauliza baada ya darasa, au kama umepitwa unaweza ukasikiliza rekodi zikiwepo. Yaqulu almuallif rahimahullahu ta'ala, anasema mtunzi Allah amrehemu, naye ni Abu Yahya Rashidi Muallim Mahmud. At-tahara, hii ni tahara. At-taharatu, hii ni tahara. Baadhi ya wana ahlul ilmi Huwa wanaandika kitabu tahara, hiki ni chuo cha tahara, ay hadha kitabu tahara. Kwa pia nakubali tukuikadiria hivyo at-tahara, ay hadha kitabu tahara. Tahara maana yake lughatan an-nadhafatu wal khulusu min al-adnas, kilugha ni kujisafisha na kujitakasa kutokana na uchafu. An-nadhafatu wal khulusu min al-adnas ni kujisafisha na kujitakasa kutokana na uchafu. Hisiyatan kanat, uchafu wa kihisia, au maanawiya, au uchafu wa kimaana. Kujisafisha na kujitakasa kutokana na uchafu, ima moja uchafu wa kihisia au uchafu wa kimaana. Kujisafisha na uchafu wa aina hizo mbili ndio huitwa at-tahara, hiyo kilugha. Wa amma shar'an, ama tahara kisheria, yaqulu ba'du ahli al-ilm fi'lu ma tatawaqqafu alayhi ibahatun, ni kutenda kile ambacho husangaa juu yake uhalali wa kitu. Fi'lu ma ni kutenda kile ambacho tatawaqafu alayhi ibahatun, husangaa juu ya kitu hicho uhalali wa jambo ambalo limewekewa sharti la tohara. Mfano alwudhu, hauwezi wewe kuswali pasi na udhu. Kwa hiyo huu udhu huu ndiyo kitu chenye kubihisha na kuhalalisha swala yako. Kwa usipofanya udhu, usipochukua udhu, swala haiwi halali. Kwa huu udhu utaitwa ni tohara, kutenda kile ambacho kile kilichohalalishwa kikawekewa sharti la udhu hakiwezi kuwa ni halali mpaka ufanye kitu fulani. Hicho fulani ukifanya kwake ndo tohara. Fi'lu ma tatawakafu alayhi ibahatun, hiyo ndo tohara. Kisha akasema mtunzi, hukmuha, hukmu yake tohara. Hukmuha ay hukmu tahara. Uislamu jambo la tohara umelipa hukumu gani? Je, ni wajibu tohara au ni mapendekezo au ni haramu au ni makruhu? Yaqulu almuallif at-taharatu wajibatun bilkitabi was-sunnah, tohara ni wajibu kwa kupitia kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ndiyo hukumu ya tohara, wajiba, ni wajibu, na uwajibu huo umetolewa ndani ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah hali ya kuwa ametukuka, wa in kuntum junuba fattahharu, wa in kuntum junuba, na mtakapokuwa nyinyi ni wenye janaba. Wa in kuntum junuba, na mtakapokuwa nyinyi ni wenye janaba, kwa maana mmepatwa na janaba. Fattaharu, basi jitoharisheni. Al-Imamu al-Baghawi rahimahullahu ta'ala anasema ay ightasilu, ogeni josho la kisheria. Ightasilu, ogeni josho la kisheria mkiwa ninyi ni wenye janaba. Fattaharu, kwa maana ightasilu, ogeni josho la kisheria kuondosha hilo janaba, ili muweze kuendelea na ibada ambazo zimezuilika kwa ajili ya hilo janaba, kuonyesha uwajibu wa tohara. Waqala aidan, na amesema vile vile Allah, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, Hakika Allah anawapenda wenye kurejea kwake, at-tawwabin, wenye kurejea kwake wakatubia wakamrejea na kumwelekea Allah. Allah watu hao anawapenda. Inna Allah, hakika Allah yuhibbu at-tawwabin, anawapenda wenye kutubia, wenye kurejea kwake kutoka katika maasiya kuelekea kwenye kumtii yeye. Wa yuhibbu almutatahhirin, na anawapenda wenye kujitaharisha. Wa yuhibbu almutatahhirin, na anawapenda Allah wenye kujitoharisha, wenye kujisafisha. Kwa ndani ya tahara kuna mapenzi ya Allah, ndani ya kutubia kuna mapenzi ya Allah. Allah ametangaza mapenzi wenye kurejea kwake, vile vile ameyatangaza mapenzi yake wenye kujitoharisha. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin. Qala al-Imam as-Sa'di rahimahullahu ta'ala, ay min dhunubihim ala ad-dawam. Allah anawapenda wenye kutubia kutokana na madhambi yao juu ya hali ya kudumu. Huko kutubia liwe ni jambo kwao la kudumu. Allah anawapenda wenye kutubia kutokana na dhambi zao. Wa yuhibbul mutatahhirin, na anawapenda wenye kujitoharisha, ay almutanazzihina anil atham, wenye kujitakasa kutokana na makosa na madhambi. Kisha akasema As-Saadiyu, wa hadha yashmalu at-tatahhur al-hissiyya min al-anjas wal ahdath, na hii inakusanya kujitoharisha kwa hisia, kujitoharisha kwa dhati za vitu katika najis, wal ahdath, na vile visivyoonekana, vyote vinaingia. Wa yuhibbul mutatahhirin. Wa qala sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume swala na salamu ziwe juu yake, miftahu salati at-tuhuru, funguo ya swala ni at-tuhur, ni tohara. Miftahu salati at-tuhur, funguo ya swala ni tohara. Hadithi hii ameipokea Abu Sa'id Al-Khudri Malik ibn Sinan radiyallahu anhu alladhi rawahu at-Tirmidhi fi jami'ihi wa sahahahu Albani. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, miftahu salati at-tuhur, ufunguo wa swala ni tohara. Ili uingie kwenye swala lazima uwe tohara. Wa tahrimuha at-takbiru, na chenye kuiharamisha hiyo swala ni takbiratul ihram. Ukiileta takbiratul ihram, sasa swala hiyo imekuwa ni haramu kwako wewe kula, kuzungumza, kufanya mambo yote yasiyohusika ni haramu kwa sababu ya ile takbiratul ihram. Uyafanye yale yaliyoelekezwa kwenye swala tu. Wa tahliluha, na ufunguzi wake, ikawa hayo mengine sasa yaliyozilika sasa ni halali, yameshafunguliwa, utazungumza, utakula, utakunywa. At-taslim ni kutoa salamu. Ukitoa salamu, yale yote yaliyozilika yafaa sasa kuyafanya. Mtume akasema, wala salata liman lam yaqra bilhamdi wa suratin fi faridatin au ghairiha, wala hakuna swala kwa yule ambaye hakuisoma alhamdu na sura nyingine katika swala ya faradhi au isiyokuwa hiyo. Mahallu shahid, miftahu salati at-tuhur, funguo ya swala ni tohara, kuonyesha uwajibu wa tohara. Ameleta ayat na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kutilia nguvu maneno yake aliposema at-taharatu wajibatun bil kitabi was sunnah, ndo akaleta aya na sunna ya Mtume kuonyesha uwajibu wa tohara. Anwa'uha, aina zake hiyo tohara, ay anwa'u tahara, aina za tohara. Yaqulu almuallif hafidhahu Allah ta'ala, at-taharatu naw'ani, tohara ni aina mbili. At-taharatu naw'ani, tohara ni aina mbili. Ma'nawiyatun, Wa hissiyatun, tohara ya kimaana ambayo haiwezi kudirikiwa kwa viungo vya hisia. Maanawiyatun, tohara ya kimaana ndiyo ipi? Ni ile ambayo haiwezi kudirikiwa kwa viungo vya hisia. Viungo vya hisia ni kuonja, kunusa, kuona, kusikia na kuhisi. Tohara hii haidirikiwi na viungo hivi. Kuonja, tohara ya kimaana huwezi kuionja ukahisi kwamba hii ni tohara, au kuiona haionekani, au kuinusa haina harufu, au kuisikia haina sauti, au kuihisi haina hisia kwamba ukiigusa utajua hii ni tohara ya kimaana. Ni ile ambayo haidirikiwi na viungo vya hisia. Hii ndio toharatun maanawiyatun, tohara ya kimaana ipo kwenye akili zetu tuifahamu, lakini hatuwezi kuidiriki. Ataielezea hapo mifano yake. Wahisiyatun, na tohara ya kihisia ambayo ni ile ambayo inadirikiwa kwa moja ya viungo vya hisia. Tunaweza kuidiriki ima kwa kuiona au kuisikia au kupata harufu yake au kuihisi au kwa kuionja tukajua ladha yake. Ile ambayo inadirikiwa na viungo vya hisia ndio inaitwa taharatun hisiyatun. Tuko pamoja eh? Fataharatul ma'nawiyya, sasa nafafanua kwa kutoa mifano. Tohara ya kimaana, yuradu biha, panakusudiwa kwa tohara hiyo tathiru nafs min athari dhambi wal ma'siyah, kuitoharisha nafsi kutokana na athari za madhambi na maasi. Yuradu biha, hukusudiwa kwa tohara hiyo ya kimaana. Nini maana ya toharatun maanawiya? Ndo analeta maana yake. Yuradu biha, panakusudiwa kwa tohara hiyo ya kimaana tathiru nafsi, kuisafisha nafsi, min athari dhambi wal ma'siyah, kutokana na athari za madhambi na maasi. Kule kuchukua juhudi ukaitoharisha nafsi yako kutokana na dhambi, maasi, hii ni toharatun ma'nawiyatun, tohara ya kimaana. Wewe unasafisha vitu ambavyo huvioni, huvihisi, huwezi kuvionja wala kuvinusa wala kuvisikia, ndivyo unavyovisafisha. Nayo ni athari mbaya ya madhambi na maasi. Anasema wadhalika, na hupatikana hilo bitaubati sadiqa, kwa toba ya kweli. Wadhalika ay wayahsulu dhalika, na hupatikana hilo la kuweza kuisafisha nafsi kutokana na athari za madhambi na maasi, litapatikana hilo bitaubati sadiqa, kwa toba ya kweli, kurejea kwa Allah kiukweli kabisa. Wa tathhiri alqalbi, na kuutoharisha moyo, min aqdhari shirki wa shakki, kutokana na uchafu wa shirki na shaka. Min aqdhari ashirki, kutokana na uchafu wa ushirikina, ukotoharisha moyo wako kuuacha ushirikina, sababu ushirikina ni uchafu. Innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu almasjid alharam, hakika washirikina ni najis, wasiukurubie msikiti mtukufu. Kwa shirki ni najis, ni uchafu. Watatuhiri alqalbi, na kuusafisha moyo, min akdhari shirki, kutokana na uchafu wa ushirikina, washaki, na kutia shaka katika masala ya dini, ukawa huna yakini na dini yako. Hili pia halitakiwi, uliondoshe kwenye moyo wako, uwe na yakini na dini yako. Walhasadi, na husda, usafishe moyo kutokana na hasadi. Walhiqdi, na chuki. Walghil, na mafundo, kumwekea mtu fundo, wanasema kumwekea shonde moyoni, alghil. Walkibri, na kiburi. Wa hubbil jahi wassultan, na kupenda cheo na utawala.
Kuusafisha moyo kutokana na mapenzi ya kupenda cheo, wadhifa, daraja za juu, wasultan, na kupenda utawala au uongozi. Haya mambo yote Mtume aliyakataza haya. Kwa hiyo ni katika mambo yasiyofaa kuweka ndani ya moyo wako. Usafishe moyo kutokana na mapenzi ya wewe kwa hamu yako uwe na vyeo vya juu juu, uwe na utawala na uongozi, uwatawale watu. Ulitoe ndani ya moyo wako, masala ambayo Mtume ameyakataza. Wala yakunu dhalika at-tathiru, na hakui huko kusafisha. Wala yakunu dhalika at-tathiru, na hakui huko kusafisha, illa bil ikhlas, isipokuwa kwa kumtakasia Allah matendo. Illa bil ikhlas, isipokuwa kwa kumtakasia Allah matendo, ili uweze kuusafisha moyo wako kutokana na haya yaliyotajwa yasiyofaa, basi lazima umtakasie Allah matendo. Wa hubbil khair, na kupenda kheri, uwe ni mtu mwenye kupenda kheri. Wal hilmi, na upole. Watawadhu, na unyenyekevu. Ukiwa nayo haya, basi hayo yote yasiyofaa hapo juu yataondoka kwenye moyo wako. Uwe ni mtu mwenye ikhlas, mtu mwenye kupenda kheri, mtu mpole, mnyenyekevu, wasidiki, na ukweli, usiwe muongo katika vitendo vyako na maneno yako. Wa iradati wajhi llahi ta'ala bil a'mal, na kuukusudia uso wa Allah Ta'ala katika matendo. Kila unalolifanya wewe lengo lako unaokusudia uso wa Allah, unafanya lillahi, sio riaan, kwa ajili ya kuonyesha watu au sum'a, au watu wasikie kwamba na wewe wafanya. Usifanye hivyo. Ukiyadhibiti haya, basi ule uchafu kwenye moyo wote utaondoka. Na hiyo ndio inaitwa at-taharatu al-ma'nawiyya, kuusafisha moyo wako kutokana na uchafu, haya mambo yaliyotajwa. Pia kuusafisha moyo wako kutokana na athari mbaya za madhambi na maasiya. Haya unayoyasafisha ni katika tohara za kimaanawi, kwa maana huwezi kudiriki kwa kusikia hasadi, mfano huwezi kuisikia wala kuihisi kwamba huyu ana hasadi, kwa nini nimeiona kwenye moyo wake? Huwezi kuiona, si kitu chenye kuonekana. Au huyu ana chuki, kwa nini? Rangi yake tu ilivyoonyesha. La. Au huyu bana ana kiburi, kwa nini? Na muhisi tu ngozi yake. Sio vitu vyenye kudirikiwa, viko ndani ya moyo, itakiwa visafishwe. Hiyo ndio taharatu maanawiya. Ama taharatu lhisiya, ama tohara ya kihisia, tohara ya vitu vyenye kuhisiwa. Almuradu biha, makusudio ya tohara hiyo ya kihisia, taharatul khubthi, ni tohara ya khubth, mtu kusafisha, kujisafisha kutokana na khubuth. Wa taharatul hadath, na tohara ya hadath, kujisafisha kutokana na hadath. Nini maana al-khubuth? Nini maana ya al-khubuth? Al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika Ash-Sharh al-Mumti anasema al-khabathu huwa an-najasa, ni najis. Wan-najasatu, na najis maana yake kullu ainin, ni kila dhati ambayo yajibu tatahhuru minha, kunawajibika kujitoharisha nayo. Al-khubuth manake ni an-najasa, ni najis, kwa maana taharatul khubuth ay taharatun najasa, kujitoharisha kutokana na najis. Najis ni nini? Kullu aini, ni kila dhati, kila kitu ambacho yajibu tatahhuru minha, kunawajibika kujitoharisha nacho. Lazima ukiondoshe kwenye nguo yako, lazima ukiondoshe kwenye mwili wako, au lazima uondoshe kwenye sehemu yako ya kuswali, ikiwa unakusudia swala. Ikiwa kuna ulazima huo, basi ujue hiyo ni najis. Kwa maana isiyokuwa najis hakuna ulazima wa kuondosha, lakini kishakuwa kitu kina ulazima uondoshe, ujitoharishe nacho, hakifai kubaki kwenye nguo yako au mwili wako, au sehemu ya kuswali, ili utekeleze ibada lazima hiki kiondoke. Hiyo ndiyo najis. Kullu ainin yajibu tatahhuru minha, ni kila dhati ambayo inawajibika kujitoharisha nayo. Ndo aliposema almuradu biha taharatul khubuth. Maana ya taharatul hisia, makusudio yake ni kujisafisha kutokana na najis. Wa taharatul hadath, na vile vile kujitoharisha kutokana na hadath. Nini maana ya hadath? Akasema tena Ibn Uthaymeen kwenye kitabu hicho hicho, alhadathu wasfun qaimun bilbadani, ni wasifu wenye kuwepo ndani ya kiwiliwili, sio kitu chenye kuonekana, ni wasifu, kwa maana ni hali ambayo hupatikana kwenye mwili wa mtu. Yamna'u minas salati, hali hiyo na wasifu huo unazuia kutokana na swala. Wa nahwiha, na mfano wa ibada kama hiyo swala. Mimma tushtaratu lahu tahara, katika zile ambazo hushurutishwa suala la tohara. Hadath ni wasifu, si kitu, ni hali ambayo humpatikania mtu kwenye mwili wake. Kwa sababu ya hali hiyo, kama ni swala hawezi kuswali, au kama anataka kufanya kitu chengine ambacho sharti uwe na udhu au tahara, hawezi kufanya mpaka hali hiyo imuondokee. Hiyo ndio hadath. Kama vile janaba. Janaba ni wasfu, ni hali, sio kitu chenye kuonekana wala kunuswa wala kuonjwa wala kusikika wala kuhisi. Mtu aweza kuwa na janaba wala usimjue kupitia vile viungo vya hisia, kwa sababu janaba ni hali, ni wasfu ambao yuko nao mtu katika mwili wake, anajijua yeye mwenyewe, mwingine hawezi kumjua kwa sababu halidirikiwi kwa viungo vya hisia. Kwa hadath ni wasfu, sio kitu kama vile najasa. Sawa, eh? Anaondoka hapo, anasema fataharatul khubuth, basi tahara ya khubuth. Khubuth shona ni najisi, eh? Fataharatul khubuth, basi kusafisha khubuthi, takunu biizalati najasati bilmai, kunakuwa ni kwa kuondosha zile najis kwa kutumia maji. Ili uondoshe khubuth, uchafu. Takunu biizalati najasati, kunakuwa ni kwa kuondoa zile najis bilmai, kwa kutumia maji at-tahur, yaliyo safi, yaliyo tohara. Ili uambie wewe umeshaondosha al-khubthi kwenye mwili wako, umeondosha najasa kwenye mwili wako, basi lazima uyatumie maji yaliyotohara kuondosha najisi hiyo. Min libasi almusalli, kutoka katika vazi la mwenye kuswali. Kama mtu anakusudia swala, basi kama kuna najisi kwenye mwili wake aiondoshe kwa kutumia maji. Min libasi almusalli, kutokea katika vazi la mwenye kuswali, wa badanihi, na mwili wake, wa makani salatihi, na sehemu ya swala yake. Aondoshe najis kama ipo sehemu ya kuswali, aondoshe najis kama ipo katika mwili wake, aondoshe najis ikiwa ipo katika mavazi yake anayoswalia. Kwa kuondosha kwake kwa kutumia maji yaliyotohara au kwa vitu vingine vitakavyokaa niaba ya maji, ikiondoke ile najis hapo, kama ni nguo ambayo imetoharika, kama ni mwili umeshatoharika, kama sehemu ya kuswali imeshatoharika, utaendelea na ibada. Wa taharatul hadath, na tohara ya hadath, kuisafisha hadath. Hadath nimeona ni wasfu, ni hali haidarikiwi kwa viungo vya hisia. Almuradu biha, makusudio ya kuondosha hiyo hadath, kuisafisha hiyo hadathi, alwudhuu, ni kuchukua udhu, walghuslu, na kuoga josho la kisheria, watayammum, na kutayammam. Wa taharatul hadath, na kujitoharisha na hadathi, makusudio yake ni nini? Almuradu biha, makusudio ya tohara hiyo ya hadathi, alwudhuu, ni kuchukua udhu. Kila asiyekuwa na udhu huyo ana hadath. Walghuslu, na kuoga josho. Kila mwenye josho Ambalo lazima aoge ili endelee na baadhi ya ibada, basi huyo ana hadath. Watayammum, na kutayammam. Tayammam inaweza ikawa kwa niaba ya udhu au inaweza ikawa kwa niaba ya kuoga kwa yule aliyekosa maji au maji yanampatia madhara. Kwa tayammam imekuja ni njia ya niaba, ni kitu ambacho sio cha asli. Asli ni maji kwenye udhu, asli ni maji kwenye kuoga. Ikitokea dharura hakuna maji au maji yapo lakini yanakuletea madhara wewe, utaweka tayammum kwa niaba ya hayo maji. Watayammum, na kutayammam vile vile. Hadathi ziko za aina mbili, kuna alhadathu alakbaru walhadathu alasgharu. Kuna hadathi kubwa na kuna hadathi ndogo. Alhadathu alasghar, hadathi ndogo, huwa ma yajibu bihi alwudu, ni ile ambayo kunawajibika udhu. Hadathi ndogo ni ile ambayo kunapasa mtu achukue udhu. Huwa ma yajibu bihi alwudu, ni ile hadathi ambayo huwajibika udhu, kama vile as-sala, hauwezi kuswali mpaka uwe na udhu. Kwa kule kukosa kwako udhu, naomba wewe una hadathi ndogo, kwa sababu kuondoka kwake hii hadathi yako, chukue udhu. Kwa huwa ma yajibu bihi alwudu, ni ile ambayo inawajibika ndani yake udhu, hiyo ndo hadathi ndogo. Wal hadathu akbar, na hadathi kubwa, huwa ma yajibu bihi alghusl, ni ile ambayo huwajibika ndani yake kuoga josho la kisheria. Ikiwa wewe hauwezi kutekeleza ibada ya swala kwa mfano hadi uoge josho la kisheria, unaambiwa wewe una hadathi kubwa, kwa sababu hadathi kubwa ni ile ambayo haiondoki isipokuwa kwa josho kubwa la kisheria. Hadathi ndogo ni ile ambayo haiondoki isipokuwa kwa udhu. Ukichukua udhu waweza kufanya ibada, ambayo hiyo hadathi ndogo. Lakini ukichukua udhu na bado huwezi kufanya hii ibada hadi uoge, inaonyesha hiyo ni hadathi kubwa. Kalhaidhi waljanaba wanifas, kama vile mtu kuwa na hedhi, janaba na nifasi, hivyo vyote ni katika hadathi kubwa. Ama mfano wa hadathi ndogo, kalbaul, kama choo kidogo, walghaib, na choo kikubwa, warih, na kutokwa na upepo, wanaumu la amiq, na usingizi mzito, wa aklu lahmil ibli, na kama vile kula nyama ya ngamia. Hayo yote yanawajibisha udhu. Asiyekuwa na udhu kwa sababu ya vitu hivi, anaambiwa yeye ana hadathi ndogo. Kwa hiyo alhadathi nauan, hadathi ni aina mbili, akbarun wa asgharu, kubwa na ndogo.